Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa habari nyingine mpya. Kuna nini kati ya Hamas na Israeli? Hao watu wawili maneno yao hayaishi siku hizi, maneno yao yamezidi sana. Tunataka tuangalie jinsi gani sasa hivi Hamas na Israeli walivyoshikana hivi, kwa sababu kuna siri nyingi zinatokea hapo kuhusu kwa Israeli, kuhusu upande wa Palestine, na sehemu zote mbili kuna kitu gani kinaendelea. Ukiangalia Hamas wanavyodai, Hamas wanadai kuwa Israeli anakiuka masharti na Israeli naye anadai Hamas anakiuka masharti yaliyopangwa katika usalama wa amani uliojengwa. Sasa nani anakiuka masharti? Na video nyingine tutaangalia habari iliyotokea kule Memorial upande wa Hindi Rajab. Hindi Rajab wametengeneza kitu kama kumbukumbu fulani ya kutengeneza kitu kama treni au gari fulani hivi, afu kuna linaungua, yani ni historia fulani ambao ina utamu wake. Tutaangalia na hiyo tunayo. Habari nyingine ni wale waafu, yani ile mili ya Waisraeli, na habari nyingine itakuwa Pakistani, kati ya vita ya Pakistani na Afghanistan inakuwaje na inaelekea wapi? Dunia nzima sasa hivi naona wanajitayarisha na vita ya tatu duniani. Kwa nini nasema wanajitayarisha na vita ya tatu duniani? Kila upande wa sasa hivi wa dunia kuna matatizo. Tuanze na habari ya Hamas na Israeli. Hamas na Israeli kuna maneno mengi sana kati yao, au watu wawili au mabeberu wawili, kuna maneno mengi sana kati yao. Ukiangalia kuna ishu ya Israeli akiwa anaenda nyumba kwa nyumba za Wapalestine, yani anavamia kila nyumba ya Mpalestine ambaye ameachiwa na wao. Kwa mfano kama wewe ulikuwa huko kwenye mahabusi ya Israeli afu wakakuachia umerudi kwako, huna amani. Usiku mzima wanakufuata kwenye nyumba, wanafanya wanavyotaka na huwezi ukaongea, huwezi ukafanya chochote. Na wanachofanya sasa, wanachokifanya wakija kwenye ile nyumba, wanachukua wale wa ndugu zako. Kwa mfano kama walikufunga wewe, wanakuachia wewe, wanachukua wale wengine wanaondoka nao. Alafu tena nyingine wanatumia ile uwezo wa kusema bwana, sisi bado tuna control Gaza, na ni kweli bado Israeli ile sehemu yote ya kuzunguka ile Gaza bado wanaicontrol wao. Kingine ambacho kinajiri hapa ni pale Israeli anapofunga mipaka yote ya Gaza, mpaka United Nation wanamwambia Israeli, punguza mzigo sana, umetuwekea vikwazo vingi sana, tunashindwa kupeleka misaada kule Gaza, punguza ule uzito ulioweka kwenye mipaka. Sasa Hamas wameshika, ndio amani imerudi, ndio, lakini ile Gaza bado ipo kwenye mikono ya nani? Ya Waisraeli. Habari yetu nyingine ni ya hawa vijana waliotengeneza kama kumbukumbu ya Waisraeli na Palestine. Ile walitengeneza vipi? Walitengeneza kama historia fulani, kama ya majonzi fulani hivi wakaitengeneza. Kuna gari linaungua, nitawaonyesha video yake. Unaona hili gari, ngoja niwaonyeshe, muone hilo gari. Wametengeneza historia fulani tamu sana, yani nimeipenda, yani historia nzuri sana. Unaona inavyokaa, yani wametengeneza kama kitu fulani kinaungua hivi, alafu kuna matenki yale ya Israeli, watu wake wameweka bandera za Israeli, alafu kuna ile bandera ya Israeli kule kwenye ile gari inaungua, yani watu wamesimama hapo wanafanya kama na hiyo imetokana na wapi? Kwa sababu gani wamefanya hivyo? Ni yule mtoto ambaye alikuwa ameuliwa kule Berlin, ameuliwa kule Berlin akiwa na IOF ndo waliomuua. Sasa wametengeneza kama memorial, yani kama kumbukumbu ya kuonyesha yani machungu yao, kuonyesha ile huzuni wanaoisikia. So wakitengeneza kama hivyo, ni historia ambayo nzuri sana, mnaweza mkaenda kuangalia kwenye channel yao. So mnaweza mkaenda kwenye ile account mkaenda kuangalia video full yenyewe. Habari yetu nyingine ni ya ile mili ya Waisraeli, ile mili ya Waisraeli ambayo imeshikana kati ya Hamas na Israeli. Israeli wamepelekewa mwili. Baada ya kupelekewa ule mwili, katika mili mitatu ya mwisho walikuwa wanapeleka, Mmoja wapo Israeli wamesema sio wa kwetu, huyu sio Mwisraeli wala sio wale watu mliowateka. Na Hamas anadai, anasema huyu ni mtu wenu na ni mtu wenu na ni askari wenu. Na Israeli wanadai, wanasema sio askari wala sio wale watu mliowateka, huyu mtu sisi hatumjui. Ikawabidi sasa pale Hamas waanze kufafanua zaidi, wakaanza kusema huyu mtu ni yule mtu, kama mnakumbuka, kuna kipindi mlitushambulia kwenye lile shimo, alafu kuna yule mtu wenu yule akaingia, tukajifanya kama kuna mtu katokea karusha kitu afu akarudi kwenye shimo, afu yule askari wenu akaingia. Sasa ile kuingia yule mtu aliouliwa pale, yule mtu yule tulikuwa tunabeba, nyinyi mmempiga risasi, tulikuwa tunabeba tunaondoka naye tunashuka naye kwenye shimo kule ndani, alikuwa ndio huyu mtu. Sikiliza sasa Israeli alichokisema. Israeli ameruka ile mada yote, amesema bana, sikizeni, yule mtu ambaye mnomsema kwanza ni yule mtu sio Mwisraeli wala sio wale mateka mlowateka. Ni nani? Swali linakuja, watu wanajiuliza ni nani? Wakasema yule mtu ni Mpalestine mwenzenu, wale ni masiaidi wanaotufanyia sisi kazi na tunawavisha nguo zetu za kijeshi, alafu ndo wanaenda kuangalia yale matunnel, wanaenda kuangalia kwenye zile nyumba nyinyi mnazoishi. Lakini yule alikuwa sio Mwisraeli wala alikuwa sio mwana askari wetu wala yoyote, hatujui. Jamani, tunaenda wapi? So unaweza ukashangaa imetokeaje na ikawaje? Ndivyo hivyo wanavyofanya. Ni sawa sawa kadiria hivyo wanavyofanya wao Israeli kucheza, ndivyo navyo Hamas nao wanacheza. Unakumbuka kuna kipindi na alisema yule Mwisraeli aloachiwa, yule mwanajeshi aloachiwa wa Israeli alikuwa amesema sisi Hamas alikuwa anatuhamisha makao, mara anatupeleka kule, mara anatupeleka huko, na njia alikuwa anatumia, mnakumbuka alisema kulikuwa kuna siku moja walifanya maandamano. Yale maandamano yanayofanyika yanatengenezwa na wale Hamas, sio maandamano ya wananchi, ni maandamano Hamas anataka kuhamisha watu, na imetumika kwa, kama mna kumbukumbu, kipindi kile Hamas walikuwa wamekuja kufanya maandamano, tuseme Palestine walifanya maandamano pale Gaza, kumbe wale walikuwa wanahamishwa, walikuwa wanatolewa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Na ilikuwaje? Jeshi la Israeli lilikuwa linalinda kwa juu zile drone zao, sijui nini, sijui wanajeshi wanalinda, lakini wao walitumia akili nini, wakawaachia wale watu ndani ya wale watu wanaofanya maandamano, na yale ni maandamano waliopangwa na wao. Sasa wanafanyaje tena? Anakwambia jamaa alipokuwa anasimulia, anakwambia tunaambiwa tunafunzwa zile nyimbo za kupigia kelele ambazo za pale kwenye maandamano tutakavyosema, alafu wengine wetu sisi tunaonyeshwa kama sisi ni watu muhimu sana, wanatubeba mgongoni, kichwani hivi, yeah, ile unaelewa ile, yani unabebwa, watu wengine wanakushika huku na huku, wanakubeba juu kwenye maandamano huku. Anasema tulikuwa tunapelekwa hivyo mpaka tumefika mpaka kwenye hilo handaki, wanataka kwenda kutuficha tena mara ya pili, na tumepita kwenye jeshi la Israeli na Israeli kutokujua. Unaweza ukajua hapo kunatumika akili gani? Ni sawa sawa na hiyo hiyo Israeli wanaosema sisi tunatumia wa Palestine wenu nyinyi ambao tunawavisha nguo, tunawapa hela, alafu ndo wanaenda kwenda kuchunguza yale mahandaki yale, na wanaenda kuchunguza sehemu nyinyi mnazoishi, ndo wanakuja kutuletea habari. Yaani ni vita ambayo inapigwa pande zote mbili. Na sasa hivi Israeli anafanya hivyo hivyo. Israeli sasa hivi anafanya anaenda nyumba kwa nyumba, na sasa hivi kumetengenezwa majeshi kibao. Kuna wahalifu sasa hivi tuseme, unaona mtaa ule pale kuna kabila fulani imejitengeneza kama askari wao, ule mtaa kuna askari wao, ule mtaa mwingine kuna askari wao. Wale wote ni watu sasa hivi Israeli anasema ni watu amewatengeneza yeye, alikuwa anawapa pesa, alikuwa anawapa silaha ili kama wao wakija kutoka Hamas wakirudi pale wasiwe na uhuru. Ndio sasa hivi Hamas nao anapigana nao, Hamas anapigana nao kweli kweli. Sasa hivi ukiangalia Hamas anaenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba kuvamia wale watu wote ambaye wana uhusiano na Israeli, wote ambaye wana mguu na Israeli, hawafanyii huruma wala hataki kujua wewe ni nani, umetoka wapi na unafanya nini. Nawashukuru sana kwa habari ya leo, tutaonana habari ijao. See you next video. Bye bye.